Bwana Yesu asifiwe. Message Yesu. Rafiki yangu Bishop Angel, you have a beautiful name. Ai mama, pole. Unataka kunivalisha kama Matiang'i, amekuwa tofauti. Anaonekana kabila lake ni Kaputei. Hey, asante. Hey, ni mtu Kaputei. Okay. Ashele. Thank you, asante.
Ukiwa kiongozi utukumbuke
Asante. Ametuma message kali hapa tukiwa wawili, hamkusikia. My friend Bishop Maruso Angel, allow me to just ask my brother, he's a party leader. I feel guilty kwamba mheshimiwa ambaye anakaa next to Secretary General ambaye anaitwa my friend Omingo Magara ni party leader, and he's also a very senior leader in this country in his own way, na pia ni mkaaji wa Kajiado. Wacha tu aseme jambo. I'll donate 1 minute.
Thank you, Your Excellency. Hamjambo wapendwa wa Mungu. Naitwa Omingo Magara. Jina la Kimasai naitwa Oreteti. Wacha niseme. Sijamaliza jina langu. Oreteti Ole Magara. Olomorani Opio Leng.
Nilimwambia hii moto ni yenu ya Kajiado.
Alafu tukimalizia Morani kubwa Lemere Piengong. Your Excellency, I'm actually trembling, Bishop, because wakubwa washasema, najua kiongozi kutoka Kisii ni Fred Matiang'i. Naomba tu, I'm trembling by the way. If I spoke before him it would be better, but now that he said he's senior, let me sit in between. Tuseme hivi ya kwamba Omingo Magara is my name. I've been in Kajiado for 35 years, napenda wa Masai. Hao wamenipa shamba ni kama shemeji yangu. Nyama ya ulimi sikuli, mimi ni French stranger and brother huko nyumba ingine. Nyinyi mnakula ya nyama ya ulimi. Mimi mnanipa mguu. Si ndio? Sababu ni mgeni.
Thank you.
I wish you well, Masai, watu wa Masai, tushikane pamoja. Bishop ulisema hii kitu societal sustainability. You cannot sustain society if you are killing education. I think it's primitive.
Thank you. Bishop, usiwe na hofu. We are the same people. Tukitoka hapa, mimi sitakuwa Kalonzo tofauti. We worship the same living God. And I believe tukija mbele yako, mbele ya waumini wenzetu, we are the same. So we speak our mind freely. So don't think that we'll adulterate the altar. We will not. You are my brother, you are my friend. This is why mimi kuamua kufika hapa leo ni Mungu. That's what you said. Uliponiona. I didn't even know Kioni alirudia hapa. Angenipigia akasema mahali tulikuwa last year kuja. Huyo ndugu Madhuburia alinisahau. Na mshtaki kwa bishop. And then I spoke to our brother Fred Matiang'i. Nikamwambia I was actually coming. It took God for me to be here. Na kwa sababu zake mwenyewe. Tuje tuambieni kwamba mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Yesu akiwa mbele. Yesu akiwa enzini. Whatever we are, if we recognize the Lord is on the throne, hata kama Kajiado, Nairobi, Kenya nzima ishtuke. And my brother Matiang'i, you say you're not a politician. Welcome to politics. Utaambiwa maneno, and I told you, Niliona amekasirika one time, ananipigia simu anakasirika. Fred, usikasirike, hii maneno utaitwa majina. Mimi nimeitwa yote, na waliokuwa wakituita hiyo majina wame inherit hayo majina, provided you stand for truth. Mi naamini Bishop Angel, you cannot have development where there is no justice. Haki lazima itutawale, na hiyo ndio shida. And we don't parrot these things, Mheshimiwa Fred. We've been at it and we are going to achieve that objective because this country must change. So karibu tusaidiane. Naleta salamu za wenzangu tulikuwa nao jana. They are your colleagues. Mheshimiwa Riggy G tulishinda naye, mnapokea salamu za Riggy G? Wangapi wanazipokea hizo? Aha, Mheshimiwa Eugene Wamalwa niliwaeleza niko njiani, ametuma salamu zake vile vile. Mheshimiwa JB Muturi tulikuwa naye jana. And thank you ndugu Kioni for showing us that list. Now it is evident kwamba last year's maandamano ya mwaka jana, haswa kwa upande wa Githurai, ilisababisha vifo vya vijana wetu wengi. Sasa imedhihirika wazi, na ndio sisi kwa upande wa upinzani tukaamua kuanzisha tume People's Restorative Justice, kwa sababu mambo haya Kioni ametuonyesha ni lazima yaletwe mbele. Lazima Wakenya waongee mambo haya hata kabla ya kufanya mengine. Kwa mfano kusema mtafanya compensation without justice. Kwanza hii serikali, because it's important, it's all there. And I repeat, my brother Bishop Ejo, you can't separate Kenyans. If I'm a believer, I'm a believer, and that I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Nasema hayo. So I speak with a little authority on that subject. Kusema nitakuua kisha baadaye nikulipe 200,000, hiyo ni upuzi. Upuzi na kuharibu nia za wazalendo, haki ambazo zimekabiliwa, katiba iliyotupatia Mheshimiwa Kibaki, ambayo mimi nilifaidika kufanya kazi naye kama makamu wake kwa miaka 5, na yale ambayo tulianzisha na Mzee Kibaki, kama angekuwa imedhibitiwa na wenzetu ambao walichukua baadaye, wakiwemo wale wako kwa mamlaka sasa hivi, nchi ingekuwa imenyoroka. Na mimi najiunga na Fred na wenzetu hapa kusema kila mtu mwenye jinsi, tunajua zaidi ya vijana 600, sorry, milioni 6 hawana kitambulisho, vitambulisho na vile vile ID, kuwa na ID. Alafu tarehe 29 mwezi huu tume hii ya IEBC imetangaza kusajiliwa upya tena, kuendelea na kusajili vijana wale ambao wamesajiliwa hadi wakati huu, hadi 2022 kama wapiga kura ni idadi ya Wakenya milioni 22. Tunatarajia tukio hili likiweko likikamilika, Wakenya zaidi ya milioni 30 watakuwa wamechukua kura. Wengi hawa ni wale ambao wamedhulumiwa roho zao, jamii zao, nchi yao. Kwa hivyo wasije wakajinyima hiyo haki ya kipekee wakati ambapo Mungu mwenyewe ameweka wazi tuchukue kura za kupiga, kadi za kupiga kura, ndio tulete yale mabadiliko ambayo tunajua wengi wetu tumeyapigania, na tukiendelea kupigania wengine wanazirai, bado mimi nasimama. Mimi nasimama wima kusema the change that has evaded this country will happen, like it has happened now in Malawi, in Botswana, recently in Ghana, in Liberia. Is going to happen here in Kenya, all to the glory of God. And this is why I'm telling you, Bishop Angel, kuweni strong.
Let the church strongly stand for truth and justice. You know, Bwana Yesu mwenyewe asema, he says, "I am the truth and the life." So when you say wanaopenda haki, wafuasi wa Yesu Kristo wasimame imara, this is the time. Whether you are doing it from the pulpit or from rooftops ya magari ama kwa miguu kwa mikutano, we shall be there, God willing. And you give us utterance to be able to create, to give Kenyans that hope. And this is going to be real hope. Real hope. Jeremiah, mwisho nakushukuru kwamba hujanialika. I was wondering, Secretary General wa Jubilee ako na Delegates Congress na hajanialika. Thank you for making it very clear. Making it very clear. So we will not be there, but we wish Jubilee well. Mkimaliza shughuli zenu, muwe strong in the opposition. Kwa sababu Wakenya wakiona yoyote baina yetu ambaye anataka kuharibu umoja wa upinzani ambao wako tayari kupeleka serikali hii nyumbani, basi mtabeba lawama zote za Wakenya. And I'm not sure, I'm sure Jeremiah, tulikuwa madakini na wewe. Ukibeba hiyo dhuburia, tulikuwa na Raila, tulikuwa na Martha Karua, karibu tuuawe. We survived to tell the story. And we are going to change this country for good. And as I said, to the glory of God. Not kwa sababu ya Matiang'i ama Kalonzo ama Riggy G ama wenzetu hawa. Jana iliambia our senior bishops from the region, your neighbors here. You know, some of you have said, we have repented for what happened. Kumbukeni, the common refrain was, ni kwa maombi, si kwa uchawi. Remember that. Ni kwa maombi, si kwa uchawi. Walisema hiyo. And they meant that one of us, yule nilikuwa mimi na support, ati alikuwa mchawi. Now when my friend talks about broad-based government, we've been invited to it. And we said no. Let them deal with the massacre in Githurai kwanza. We are all Kenyans. We are not averse to sitting together and to make this country better. But we refuse to join a situation, as Mheshimiwa Mawathe said, watoto wetu wameuawa wengi. And then we say, tutawalipa maridhaa. Ingekuwa ombi la msamaha na kiongozi ambaye ako na mamlaka sasa hivi wa publish msamaha huo, ombi la msamaha wa Kenya, kusema we are riding on the blood of our children. And they are very angry, by the way. Mheshimiwa Fred, I can tell you that. You say they should translate that to vote. Bado ni wana machungu. That's why you are hearing them very silent. And when the storm is silent, you better be fearful. And so we encourage each other. Thank you, my friend Bishop. Salimia mama akitoka Uholanzi. Ni rafiki ya Kioni huyu. Nadhani wa Jubilee huyo mama. Bishop yeye anakuwa bishop. If I remember the story last time. Na tusiwe na hofu. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. How many of you believe, wangapi wanaamini Yesu ako kwa throne? Asanteni. Ashe oleng.
Sitaki kwenda huko maana nataka tumalize. Na kuna jambo gari ambayo nainas pekitum ainosa endaa. Misisi Enkai ang'. Heshima sapuk ena kindimie Enkai wou. Ata kulo arikok oetuo ene enkanyit sapuk oleng tenkai. Naa tenkaraki enkomono ino. Sawa. Dakika kidogo tu nataka niwashukuru.